Kwa majina naitwa Tina Beauty Point, napatikana barabara ya Msikitini Njombe. Huduma ya saluni tuna wateja mbalimbali cha kwanza. Kwa hiyo huduma yetu tunayoitoa, mfano kufanya steaming, kuosha nywele, kusuka mitindo yote ya nywele, tunapamba maharusi pia. Huduma ya mafuta, kwanza tuna mafuta original tofauti na sehemu nyingine. Tina Beauty Point tunafanya facial, sawa, tunafanya scrub, yani tufanye kila kitu kinachohusu cosmetics tunacho, kila kitu kinachohusu ngozi tunacho, sawa. Pia tuna perfume mbalimbali na kila kitu kinachopatikana kwetu ni original. Kwanza anakuja kukutana na huduma classic, haraka na salama. Yes.
Ndio mtu ashazoea akifika saluni anatumia hata masaa 6. Hata tunampatia huduma ambayo ikienda muda mrefu inaenda muda gani?
Muda mrefu ni masaa 2.
Saa 2.
Yes.
Location labda?
Location ni Njombe, barabara ya Msikitini, opposite na Chazi Butcher. Yes.
Na akasema atake apate kwa mawasiliano, namba gani inaweza kupatikana?
0610640913.
Turudi kwenye swala zima la usiku wa wajasiriamali. Tina Beauty Salon mmeingia moja kwa moja kuweza kutia sapoti yenu kuelekea katika shughuli hii. Pengine kipi ambacho kimewavuteni nyinyi muweze kuingia moja kwa moja katika usiku wa wajasiriamali?
Vitu vilivyotuvutia ni vingi, alafu kwanza nataka nikukumbushe haijawekeza Tina Beauty Point tu, imewekeza pia Tina Cleaning Services. Okay?
Tina Cleaning Services inahusika nini hiyo?
Tunafanya usafi majumbani na maofisini, sawa? Mfano, mtu ana nyumba yake mpya anataka kuhamia, kwa hiyo anatutafuta sisi Tina Cleaning Services, tunafanya usafi, anaenda kukuta nyumba yake ni safi. Pia Tina Cleaning Services ina vijana ambao wanajua usafi kitaalamu zaidi. Tunaosha madirisha kwa vifaa vya kisasa, tunasafisha nyumba vizuri. Yaani kifupi tunaosha hadi vyombo nyumbani kwako, hadi kitanda tunatandika.
Nahitaji unifanyie usafi lakini sitoshinda nyumbani hiyo siku. Uaminifu umekaa vipi hapo?
Kitu cha kwanza sio uaminifu tu, uaminifu ni mkubwa, alafu tunavifua kifupi. Yes.
Vifua vile kwa maana mtakachokiona.
Yes. Tutatunza siri za mteja. Yes. Huwezi kwenda nyumbani kwa mtu, nyumbani labda yeye anaweza nitaleta watu nyumbani kwangu, nyumbani kwangu pako hivi, watapaelewa vipi? Labda wataenda kunisema kwa watu. Hatuwezi kabisa. Kisheria kwanza tu wahudumu wetu hawawezi kutoa siri za mteja, hicho ni cha kwanza. Alafu pia bei zetu ziko affordable kabisa kwa mtu yeyote, huo una single room, una double room, una nyumba nzima, tunafanya usafi.
Sasa hongereni sana.
Asante sana.
Turudi sasa kwenye ajenda nzima ya usiku wa wajasiriamali. Nilikuwa nimeuliza kwamba kipi ambacho kimeweza kukuvutieni nyinyi muweze kuingia moja kwa moja, kwa sababu mnaweza mkawa ni mashuhuda ya swala zima la ujasiriamali, kwa sababu umenielezea hapo Tina Beauty Salon, lakini pia umenielezea kuhusu Tina Cleaning Services. Ni vitu ambavyo vinakuwa vinaleta na ujasiriamali, lakini ujasiriamali ambao nasema umekua sasa, umeupgrade.
Yes.
Kipi ambacho kinaweza kusukumeni mwingie huko?
Kitu cha kwanza kwa mimi kama Tina Cleaning Services, kitu kilichonivutia ni connection. Kifupi, ujasiriamali unahitaji watu. Tina Cleaning Services, mimi peke yangu kama peke yangu siwezi kufanya ujasiriamali. Sawa, asili yetu kama asili yetu peke yake haiwezi kufanya ujasiriamali.
Ujasiriamali.
Kwa hiyo maisha tunaishi kwa kutegemeana, sio kusapotiana tu, kutegemeana. Yes. Leo nitaenda kwenye usiku wa Asili Yetu TV, sawa, nitakutana na mtu mwingine atapenda kumjua Tina Cleaning Services yuko vipi, huduma zao zikoje, kwa sababu hajawahi kuniona, ataonyeshwa Tina Cleaning Services ndio yule pale, atanifuata. Tina Cleaning, nina nyumba yangu au nina sehemu yangu ya ofisi nataka ifanyiwe usafi. Tayari unakuwa umeongeza kiwango cha ujasiriamali wako, sawa.
Wow.
Naamini pia asili yetu itakusanya watu wengi zaidi. Mimi malengo yangu ni kuwafikia watu zaidi, ukiachana na Njombe tu, dunia nzima au Tanzania nzima, sivyo? Kwa naamini Asili Yetu TV ni sehemu sahihi ambayo mimi naamini nitaenda kukutana na watu wangu au wateja wangu. Nitakutana na warembo, nitakutana na matajiri wenye nyumba zao nzuri wanataka kufanyiwa usafi, nitakutana na watu mbalimbali.
Sio tu kiujasiriamali, kujulikana pia. Unajua huwezi kupata hela kama hujuani na watu.
Of course. Tujue Lonja, maybe umeshakuwa katika hii industry ya ujasiriamali kwa soko zima la ujasiriamali ndani ya mkoa wa Njombe, ni vitu gani ambavyo wajasiriamali wanavikosea na wanatamani hiyo siku aweze kufika, mwisho wa siku aweze kupata elimu hiyo kwa mapana zaidi?
Kitu cha kwanza, wajasiriamali wa Njombe, kitu cha kwanza wanachokosea, mtu anakuwa hajui anataka nini au biashara yake anataka walenge watu wa namna gani. Sawa, hilo ndio kosa kubwa ambalo mimi naamini hilo ni kosa. Yaani mtu akishasikia labda biashara fulani inalipa, ana milioni 5 anaenda kuweka tu ta kati pale anakuwa ameharibu. Cha kwanza anatakiwa ajue nataka kuwalenga watu wa namna gani na ujasiriamali wangu nataka uwe wa namna gani. Hilo ndio kosa.
Labda sasa kama kuna eneo ambalo tumeliachia ungetamani kuzungumza na mtazamaji wa Asili Yetu TV, ni wakati wako hivi sasa.
Kwanza niwashukuru sana Asili Yetu TV kwa kufika hapa leo, na pia nishukuru sana kwa kuandaa tamasha kubwa kama hilo Njombe. Kitu kingine, wajasiriamali wa Njombe, tupende kujitoa, tupende kujitoa. Zikitokea fursa kama hizi tunatoka, sawa. Mimi naamini connection ni kitu kizuri kuliko chochote. Connection ni kitu kizuri kuliko chochote. Alafu pia wajasiriamali tuwe waaminifu, hicho ndio kitu cha msingi.
Na
Na pia nipende kuambia wateja wangu wasisahau kuja Tina Cleaning Services, wasisahau kuja Tina Beauty Point. Nawapenda sana.
pengine mna akaunti katika mitandao ya kijamii unaweza ukataja?
Yes. Ni Tina Cleaning Services na Tina Beauty Point
Hiyo anapata Instagram, Facebook na TikTok.
na TikTok. Yes.
Asante, shukrani sana.
Asante. Karibu sana.